Samsoni kilichofanya apoteze nguvu sio Delila, nywele. Aliambiwa asiguse wembe usipite. Agizo la Mungu ni wembe usipite kwenye kichwa. Delila anauliza hivi, niambie siri ya nguvu yako. Samson anapoteza nywele. Do you know the next thing that he lost? He lost eyes too. Kwa maana yake kilichomfanya Samson aanguke chini, apigwe, sio kwamba Delila alinyang'anya nyota ya Samsoni. Samson alipoteza vision. Kwa hiyo watu wengi mtaani wananungunika na kusema fulani ameniibia nyota. Fulani, wewe hujaibiwa nyota, umepoteza vision. Biblia inasema pasipo maono watu wangu wanashindwa kujizuia. We stop growing when we lose vision. Tunaacha kukua tunapopoteza maono. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maono. Pasipo maono watu wanaangamia. So watu wanapotea kwenye game. Listen, because they lost vision. Vision has a tendency of motivating. Vision inakuamsha asubuhi. Vision inakufanya unakuwa na ari ya kufanya kazi. When you lose vision and pleasure increase. Usiwasingizie watu. Sababu ya kwanza ndio ile Mungu anawaambia kitabu cha Ufunuo. Anawaambia watu, anasema hivi, mmepoteza upendo wenu wa kwanza. The first love, why you entered in that game? The motive ilipopotea, basi kama kuna nyota yoyote wewe unayo ni maono yako. Yakipotea hayo, usimlaumu Jenny, usimlaumu John. Hawa kina JJ hawana shida. Mwenye shida ni wewe. You lost vision. So Samson anapoteza nywele, anapoteza alichoambiwa akitakase. Huyu jamaa hakuuawa na zinaa. Because wahubiri wengi wamemportray Samson kama mzinzi. Naomba nikukumbushe, kilichomwangusha Samsoni kwa Delila haukuwa uzinzi, words. Na wanawake wote ambao walilala na Samsoni kwenye Biblia wameandikwa. Biblia inasema Samsoni akaingia ndani ya nyumba ya mwanamke wa Timna. Biblia inasema akalala naye huko. Mwingine akaoa. Unaelewa? Ila Delila hakulala naye. It is written in the Bible. Hakumgusa. Delila hakushika kifua cha Samsoni. Samson hakuachilia viungo vyake. Ila Samson aliachilia Mungu alichomwambia usiachilie. Now you know it is not what we think God want. It is about what he want. Mungu anamwambia Adam, matunda yote ya bustani unaweza kula kasoro matunda ya mti huu. Do you hear what I'm saying? Wameshindwa kumpa Mungu mti huu. Unajua walichopoteza? Wakapoteza bustani yote. Miti yote ndani ya hilo duka, ndani ya hiyo biashara unaweza kula. But he asked for one, up to you. Na Mungu sio dictator, Mungu sio katili, Mungu sio tapeli wala jambazi. Haji kulazimisha. Una zile style za kusema hivi, Bwana kama anataka kweli nitoe hii, aichukue yeye mwenyewe. Mungu atakwambia nitaichukua, na akiichukua anachukua zote. Adam na mkeo walimnyima Mungu mti huu, alafu akapoteza nini?
Bustani.
Can you imagine? Refusing God one tree with the cost of losing the whole garden.